Tembelewa na wawekezaji kutoka taifa la Misri ambao wameonyesha nia ya kuwekeza hasa kwenye kilimo cha mahindi ya njano, na kama tunavyojua mahindi ya njano ni yapo kwa ajili ya kutengeneza vyakula vya wanyama. Kwa hiyo bado tunaendelea kwenye majadiliano nao tuone kama pamoja na kuzingatia sheria za mbegu tunalinda zile mbegu zetu za asili tulizonazo. Bado tunaendelea kwenye mazungumzo pamoja na hao. Tutakapofikia mwisho na kuhakikisha taratibu zote zimekamilika, basi tutatoa taarifa kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wawe tayari kwa ajili ya kupokea wawekezaji wakubwa kama hao.
الحضور إلى إفريقيا والاستثمار فيها وخاصة تنزانيا.
Na tumekuja hapa kwa sababu tuna maelekezo ya kutoka kwa rais kwamba sisi kama wawekezaji wa Misri inatakiwa tuje kuwekeza Afrika, hasa Tanzania.
نبحث هنا مع إخواننا التنزانيون في الوصول إلى 1,000,000 طن من الذرة الصفراء سنويا إن شاء الله.
Tupo hapa ili tushirikiane na ndugu zetu wa Tanzania ili tuweze kupata tani milioni 1 kwa kila mwaka.
ووجدنا الكثير من الاستثمارات التي يمكن أن تعمل في تنزانيا،
Na pia tumekuta mbali na mahindi, tumekuta kuna mambo mengi ambayo unaweza tukawekeza hapa Tanzania.
مثل الكاجو،
Mfano korosho, kahawa.
البن.
سيادة المحافظ على الاستقبال الجميل بتاعه ده.
Na mshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa mapokezi mazuri haya.